Hebu hapo hapo hapo. Wasikia hayo?
Tume ya Mabadiliko ya Katiba inatangaza njia za kuwasilisha maoni: barua pepe, Facebook na SMS kwa namba zifuatazo.
Mimi natuma sahihi.
Maliza na mimi nitume ya kwangu.
Sasa wewe singeniambia kaingia humu.
Bwana, kila mtu atuma maoni yake binafsi.
Hey, unacheki nini?
Nimepata habari kwamba unaweza kuchangia maoni bila kwenda mkutanoni.
Basi sikia habari hiyo.
Unaweza kuchangia kwa njia ya Facebook, kutuma SMS au kuandika barua.
Bose, usisahau kutoa maoni yako kwenye tume ya katiba. Maana wewe umezoea kulalamiki kwa kili kitu.
Nina kazi nyingi sana za kufanya, sina nafasi.
Unapendi sana kusema mtaani, lakini hakuna chochote unachochangia.
Nimekuelewa. Ngoja nitume maoni yangu kwa email.
Sasa umenikumbusha. Ngoja nimbipu Dr. Mapunda huku Mamtone anipigie na mimi nimwambie atume maoni.
Mbona haraka haraka hivyo asubuhi?
Mwenzangu, nina mbio naenda kufuata samaki feri.
Mimi nimekuja hapa kwenye tume ya mabadiliko ya katiba, nimeleta maoni yangu.
Na mimi naleta maoni yangu hapa hapa.
Toa maoni tupate katiba mpya.
Katiba mpya.
We kinyosa hebu ngoja bwana. We kijana. Msiki yako mzuri namna hiyo. Wewe unafanya kazi kwenye tume ya katiba nini?
Tena unishankumbusha bwana. Hivi hawa watu wa tume hawa wayakusanyaje hayo maoni?
Sijui wanafanya fanya namna gani, sielewi.
Tume ya Katiba ina mchakato makini sana wenye hatua kuu nne. Hatua ya kwanza ni kukusanya maoni. Hatua ya pili kuwa na mabaraza ya katiba. Hatua ya tatu kuna kuwa na bunge maalum la katiba. Na hatua ya nne kuna kuwa na kura ya maoni ya ndio au hapana.
Mpaka ije ukamilike. So atakuwa amechakachua hii maoni yote wa jamii.
Yaani hatua zote hizi wazichakachue.
Hivi hata sisi walemavu tuna mchango katika hili?
Wewe kama utatoa maoni unajinyima fursa ya kusikilizwa.
Hata sisi wanawake inabidi tujitokeze tutoe maoni.
Toa maoni tupate katiba mpya.
Juma, mwaga kahawa mpaka ibaki chenga. Jana football. Mama yangu msasa. Nakwambia pasi 88 ni magoli 6.
Hebu tuachane na mambo ya mpira bwana. Kocha jana amesema twende tukatoe maoni yetu kwenye tume ya katiba.
Kwani kazi ya kukusanya maoni ni ya nani?
Kitu ile natakiwa ni mioni ya mtu binafsi.
Sawa. Kwa hivyo leo sitabakia sera zetu leo.
Tena tusiwe na jazba bwana tunapotoa maoni kwa kushabikia kitu chochote.
Kweli kabisa bwana, kwa kuwa katiba ni maisha yetu.
Na hii ni nafasi yetu ya pekee kutoa maoni yetu ili tupate na katiba mpya kwa kisasi hii na ile inayokuja.
Toa maoni
mapendekezo
tupate
katiba mpya.
Sasa hizi jamani.
Za nyumbani.
Haya, tunaanza mmoja mmoja. Ndugu zangu, pamoja na kuwa tumehudhuria kliniki, lakini pia tuna wajibu wa kuhudhuria mikutano ya katiba ili tutoe maoni yetu tupate katiba mpya. Mnaonaje? Na ndio. Sawa sawa.
Yaani wewe nesi wewe kweli mzalendo wewe. Wewe mtu haupo kwenye tume. Na niache kwanza. Na wala sio fani yako. Debe la nini sasa?
He, baba, nadhani tu ndio yenye haki.
Mwenzangu, hivi tutapata kweli nafasi ya kuchangia katiba?
Hilo nalo neno, lakini tunachangia shughuli yangu.
Hebu nipe nafasi na mimi nikachangie. Eh? Mimi kama mwanamke na mengi ya kuchangia.
Hapana, huwezi kwenda. Na kama utakwenda basi hakikisha yale niliyoyaandika mimi jana usiku ndio unaenda kuyatumia yale.
Jamani, si mnaona mfumo dume wao? Kila mtu anaye haki ya kuhudhuria mikutano na kutoa maoni ili tupate katiba mpya.
Sasa nimeelewa. Kumbe kila mwananchi anayo haki ya kutoa maoni juu ya upatikanaji wa katiba mpya bila kujali jinsia yake.
Toa maoni tupate katiba mpya.
Katiba mpya.
Mbona spidi na naona kwenda?
Usinicheleweshe, mimi nakwenda kutoa maoni bwana.
Ah, basi nipe lift hii.
Sasa panda basi, wangoja nini?
Ewe Mtanzania uliye bara.
Mimi Onyango Jakanindo nimejisatiti kutoa maoni yangu bila kusawasiwa na mtu ili tupate katiba mpya.
Mimi Christina Arambunda almaarufu Bibi Kiroboto ni mwanamke ninayejiamini, nimetoa maoni yangu ili tupate katiba mpya.
Naitwa Banana Zorro, niko tayari kutoa maoni ili tupate katiba mpya.
Mimi Aidali Mohamed kama mlemavu nimejiandaa kutoa maoni ili tupate katiba bora.
Mimi Ahmed Olotu maarufu Mzee Chillo nimetoa mapendekezo yangu katika Tume ya Mabadiliko ya Katiba ili tupate katiba mpya.
Toa maoni tupate katiba mpya.